Gati hii imefungua sasa, imefungua na ni gati ambayo kwa meli kubwa inaweza kuingia hapa Mtwara, sababu kina chake cha maji hapa ni takriban mita 13. Alafu na ile eneo la kuzunguka meli nafikiri kama sikosei lina radius ya mita 500. Ni kubwa kwa vile ni gati mzuri ambayo inaweza kufanya kazi. Kwa upande mwingine, serikali imefanya kazi kubwa ya kuweka incentive au mavutio kwa ajili ya bandari hii. Kwa mfano, tumepunguza baadhi ya tozo kwa ajili specific kwa bandari hii. Sasa ni kuomba wananchi wa Mtwara kwamba na wafanyabiashara watumie bandari ya Mtwara. Tozo za bandari ya Mtwara ni ndogo ukilinganisha na bandari nyingine hapa Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, naitaka TPA yenyewe nayo iende itafute masoko. Changamoto la TPA hasa kwenye sekta ya masoko. Operations kule tunafanya vizuri, lakini kwenye masoko kidogo tunalegalega. Kama tutajipanga vizuri baina ya wafanya biashara wa Tanzania na watu wenye mashirika ya meli, tukishirikiana pamoja na TPA tutafanya kazi nzuri. Na pale
Nyingine. Kwanza uwekezaji ule wa awali wa kufungua ukanda wa kusini au ukanda wa uchumi wa kusini, na mojawapo ya miradi ya kimkakati ilikuwa ni jambo hili la bandari ya Mtwara, na kwamba mradi huu sasa umekamilika kama ilivyoelezwa, thamani yake bilioni 157.8, lakini sio tu bandari kukamilika, lakini imeongezewa vifaa vya kuwezesha bandari hii kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kwa kweli hilo ni shukuru kama mwananchi wa mkoa wa Mtwara na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwekeza fedha katika miradi hii ya kimkakati katika ukanda huu wa kusini mwa Tanzania.
Kwamba kuna bandari, lakini pia kuna masuala ya viwanda na biashara. Wizara hizi zote zishirikiane pamoja ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba hii bandari inatumika kwa kiasi to the maximum capacity.
Kwamba hili tumelipokea kama maagizo na kama alivyosema ni kwamba lishaanza kufanyiwa kazi hasa kule makao makuu. Kwa hiyo tutalifanyia kazi, tutawasiliana na makao makuu ili waweze kuliangalia, sababu ukiwa na infrastructure kama hii, kama hauna bidhaa au mali ambayo unaweza kuisafirisha inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo tutaongeza hiyo nguvu ya kutafuta masoko ili tuweze kutumia miundombinu iliyopo kwa ufanisi zaidi.